Lengo ni kuondokana na mstari mmoja. Si ningependa kuwa mzungumzaji wa watu wengine au wa mifumo mingine. Si ningependa. Ningependa kukushauri kuwa hiyo ni afya yako. Jaribu kujifanyia uchunguzi wa afya yako vizuri ili ufanye unachojua na ujue unachofanya. Kuna baadhi ya watu wazima wamesoma sana, walikuwa wanafanya uchunguzi kauli za Msigwa na kauli za watu wengine. Walivyorudi wakaambiwa, bwana, tuna virus wengi wengi, milioni 6 virus. Akatubu, akasema niko tayari kurejea kwenye utaratibu. Akawa sasa anapewa dawa ya mwezi. Kila mwezi anapoenda akipimwa majibu yanapunguza kiwango cha virus, na yeye hatumii ARV. Lakini siku ya siku akaja kuniambia, TR Msigwa, kweli unatusaidia sana, hawa watu si wana changamoto gani? Nikamuuliza kwa nini, akaniambia ona vyeti hivi, dawa zote hizi hapa, mimi sijala kidonge hata kimoja. Leo virus wametoka kwenye milioni kadhaa, leo sina, imekuwaje? Kwa hiyo virus wanaondoka kwa mimi kushika tu karanga mkononi. Nikamwambia swali hilo ungewauliza waliokupa, sio mimi. Ninachowashukuru watu wa namna hii, na ni wengi, wanachanganya na zao, wanachoambiwa wanachanganya na zao, si akili kuambiwa. Kuna mtu akiambiwa tu naye anatoka anaenda kumwambia mwingine, lakini mtu madhubuti anapoambiwa kitu anakipokea, anapata nafasi ya kukichunguza na kukifanyia kazi na kutoka na jawabu. Sasa dada yangu huyu yeye alivyoambiwa akavurugwa, na mimi ni watu wengi sana walivurugwa wakapoteza network, lakini kwa sababu wana imani na mimi, walivyorudi kwangu nikamwambia acheni mambo ya namna hiyo, mimi sibahatishi kwenye swala la VVU. Kuwa mtulivu, hebu fanya uchunguzi. Majibu anayoyapata ni tofauti na karanga hali. Ngoma ilikuwa kutoka kwenye ule mstari. Mungu alipotujalia kupata fikra nzuri ya kuweza kugundua ni namna gani tunaweza tukabooster vizuri vitamin katika mwili kwa kutumia aina fulani, na ni matunda yetu haya haya ambayo yapo tu ndani ya taifa letu, sio nje ya taifa letu. Watu wote wamepata. Na hapa niseme hata umekunywa vitamin C mara mbili, tumia. Kwa mfano huyu mzee ni mwezi sasa amechukua, na nilikuwa nawagharamia mimi kwa gharama zangu. Leo tumepata negative. Ninachomshukuru ni uvumilivu wake, utiifu wake. Kila baada ya siku 6 alikuwa ananigongea mlango, TR Msigwa, tuangalie. Analeta kipimo. Kazi yangu mimi ni kurekodi tu kile kipimo na kukipeleka kwenye mtandao wangu wa kijamii. Hatimaye leo tumepata ule mstari mmoja. Kwa hiyo kuna namba 80 ambao ni yuko Mbeya, namba 100 ambaye yupo Mafinga, kitu kama hicho. Kwa ni watu wawili, kuna watu 149. Na wao nimewasihi, nimewapa muda mrefu, wiki 2 mpaka mwezi,